Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo wa Derby ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, na mchezo huo kutamatika kwa timu zote kutoshana nguvu, yani draw. Nadhani tunafahamu kwamba mchezo huo umekuwa ni mgumu kwa timu zote mbili na timu zote kushindwa kufungana. Mara baada ya mchezo huo, mambo mengi yanazidi kuibuka na baadhi ya clip zilizoweza kutokana na mchezo huo zinazidi kupostiwa na huyu na yule, na kila mtu anaweka maelezo kulingana na mchezo jinsi ulivyokuwa kwa siku ya jana. Moja kwa moja nitaomba ni kusomee kile alichokisema au alichokiandika Haji Sunday Manara mara baada ya kuposti video ya dakika fulani hivi ambazo Yanga Sports Club walipata bao, lakini mwamuzi alisema ni offside, mwamuzi wa pembeni. Ukitazama clip ile kwa kiundani zaidi utagundua kwamba Fiston Kalala Mayele alikuwa offside. Saido Ntibazonkiza alipiga shuti ambalo liligonga mwamba na kurudi tena katika dimba. Mara baada ya mpira ule kurudi katika dimba, mchezaji Fiston Kalala Mayele akapiga bao, lakini mwamuzi akasema Fiston Kalala Mayele wakati anaupiga ule mpira na wakati anaingia kwenye box, basi moja kwa moja alikuwa ameotea. Tusome kile alichokiandika Haji Sunday Manara juu ya utata wa tukio hilo, kisha tuangalie posti za baadhi ya wadau na kisha tuangalie je, ilikuwa ni offside au haikuwa offside. Haji Sunday Manara ameposti clip hiyo na chini kwa caption ambayo inasemekana hivi: hii mvua ya leo da ilikuwa inyeshe jana hii, ila ndivyo hivyo tena. Walimwengu tuna wanga kivyetu na Mungu anapanga mambo yake kwa usahihi anaotaka yeye. Tuendelee kufurahia Jumapili hii tulivu. Nadhani anamaanisha kwamba Yanga Sports Club wamenyimwa bao la wazi kabisa. Comment ya kwanza, huyu anaitwa Zela Babalao anasema hivi: mliingiza fisi lakini wapi? Akilimali Makame anaweka emoji za kucheka. SJ ambaye naye ni shabiki wa Simba, Salama J nadhani anafahamika, ameandika caption kwa kusema hivi: mtani editor wako akitoka kwako aje na kwangu tafadhali. Anaweka emoji ya kucheka. Haji Sunday Manara akaja kureply kwa Salama Jabir kwa kuandika hivi: he he he. Official Hard anasema hivi: bro, unaonaje ukionesha na mlizokoswa nyie? Kwamba unaonaje ukionyesha na mlizokoswa nyie. Tandarus anaweka emoji za fire na kuandika hivi: no offside, Aishi mbona kama alishagusa, kwamba haikuwa offside. So kama wanasema haikuwa offside, basi wanamaanisha ilistahili kuwa bao. Lakini pia comment nyingine, huyu anaitwa Vumbi la Kongo Mbeya anasema hivi: na ingenyesha jana ndo mngejua hamjui. Lakini pia comment nyingine, huyu anaitwa Novo JR anasema hivi: huna mpya wewe msukure. Salva Kyuki anasema hivi: naona unatafutiza viclip ambavyo kidogo mlipumua. Lakini pia huyu anaitwa Demba 360 JR anasema hivi: unatamani kusema haikuwa offside lakini wapi. Comment nyingine, huyu anaitwa Zai King 255 anasema hivi: sasa hivi yani maneno yako ni ya kawaida sana. Lakini pia huyu anaitwa Slim Shed 28 anasema hivi: yani hii page imebaki na watangazaji wa kuuza da, da, na dash dash na dash dash. Matusi makubwa sana yameandikwa hapa kwamba wale watu ambao wanauza sehemu zao za siri ndio waliobaki comment katika page ya Haji Sunday Manara. Yani ni kama imekosa mvuto, kwamba yeye kwa mimi upande wa Yanga amekosa mvuto kabisa. Official Coco Baby anasema hivi: watu washakuchoka, wana comment matangazo yao ya kuuza dash dash da. Mwingine anaitwa Ingu Boy TZ anasema hivi: half kuna mtu anasema jana Mayele hakupiga hata shoot golini, sasa sijui hilo ni nini. Official Matthew anasema hivi: sasa hivi unatamani hata offside iwe goli, ha ha ha, umepoa sana. Hizo ni comment katika post ya Haji Sunday Manara akizungumzia tukio, nadhani ilikuwa ni dakika ya 58 ambapo Saido Ntibazonkiza alipiga shuti na kugonga mwamba kisha Mayele kupachika bao na mwamuzi tayari alikuwa shaona Mayele kautea akasema offside. Lakini nitaomba nikwambie kwamba hiyo clip ukiitazama kwa umakini kabisa utagundua kwamba Mayele ni kweli alikuwa offside. Lakini kama mpira ungemgusa goalkeeper wa Simba Aishi Air Manula, alafu na Kama ambavyo ulirudi uwanjani na ambavyo alipiga Mayele ilistahili kwa goli. Lakini ukitazama clip kwa makini utagundua kwamba mpira uligonga mwamba, haukumgusa Manula. Kwa hiyo kwa sababu mpira haukumgusa Manula na Fiston Kalala Mayele tayari alikuwa eneo la kuotea, kwa hiyo ilikuwa ni offside, so haikupaswa kwa goli. Lakini kama mpira ungekuwa umemgusa Aishi Manula, haijalishi Mayele alikuwa offside au hakuwa offside, basi ingekuwa ni goal. Ni kwa sababu mpira ukishamgonga goalkeeper na kurudi katika eneo la kuchezea zaidi, ni kwamba unakuwa ni kama umeanzishwa upya, so inakuwa sio offside tena, offside inakuwa imevunjwa. Kwa hiyo likifungwa bao linakuwa ni bao la uhalali kabisa. Lakini ukitazama clip utagundua kwamba mpira haukumgusa kabisa Aishi Manula, uligonga mwamba na kurudi, kwa sababu Manula alikuwa tayari ashalala na mpira uligonga zoni ya juu kidogo. Kwa hiyo ilikuwa offside kama ambavyo mwamuzi alitafsiri hivyo hivyo. Hiyo ni posti ya Haji Sunday Manara. Yeye ana kwa alivyodhani, nadhani atadhani kwamba alidhani kwamba mpira labda ulimgonga Manula, ndio maana akaipost clip hiyo na caption ambayo nimekusomea, lakini pia na baadhi ya comment za wadau kuhusiana na tukio hilo. Je, kwa mchezo wa jana jinsi ulivyotazama utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, I mean comment section. See you next time. Bye bye.